Serikali imeanza kutoa mafunzo ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu kwa maafisa, wakaguzi na askari wa jeshi la polisi nchini, likianza na mkoa wa Dodoma. Hayo yamesemwa na katibu wa sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Separatus Fella, wakati akielezea mafunzo hayo ambayo yanaendelea jijini Dodoma, huku mtoa mada Celestine Makoba akielezea juhudi zilizofanyika ili elimu hiyo iwafikie wananchi.
Kwanza mkoa wa Dodoma ndio makao makuu ya nchi, na tokea yamekuwa makao makuu ya nchi kumetokea na mwingiliano wa kila aina, hivyo kuwa na viashiria, kumekuwepo na viashiria mbalimbali vinavyoonyesha kwamba sasa hata hivi vitendo vya usafirishaji wa binadamu vinaanza kuchipuka, na kuna baadhi ya hawa wahanga ambao wameokolewa, baadhi yao wengi wametaja kwamba wanatoka mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tumeona tuanze na polisi kata wenye vyeo vya inspector, kwa sababu tunajua wao muda wote ndio wanakuwa huku kwenye grassroots, kwenye vyanzo. Kwa hiyo watatusaidia hao kupata taarifa za kutosha na za kiupelelezi ili kwa kushirikiana na wadau wengine tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza tukakabiliana na hili tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini pia hili zoezi tumeanzia tu mkoa wa Dodoma, lakini itakuwa la nchi nzima. Tutakuwa tuna toa ya mafunzo kila mkoa kulingana na hayo hivyo vitendo, hiyo mkoa, hivyo vitendo vilivyo kwenye huo mkoa. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda mkoa mmoja hadi mwingine. Lengo ni kuhakikisha kwamba hii elimu wanaipata wote, hasa kwa kuanza na hii eneo la nani la polisi, ili kusudi tusaidie katika masuala ya upelelezi na kuweza kuwakamata hao wahusika wanaohusika na usafirishaji haramu wa binadamu. Huu tuseme mwaka jana na mwaka huu 23 24, at least wahalifu 11 waliweza kukamatwa, wahalifu 11 na wakafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia wahanga 147 waliweza kuokolewa, wakahifadhiwa, wakasaidiwa na hatimaye kuunganishwa na familia zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tatizo lipo, na sasa hivi tatizo linazidi kutaka kuongezeka kwa sababu linachagizwa na hii teknolojia iliyopo. Maana sasa hizi watu wanatumia mitandao. Mtu sasa hizi hakufuati huko kijijini, yani atumia njia ya simu anakuvuta na kudanganya. Kuna wengine wanatumia hizi kutangaza matangazo mbalimbali kama scholarship hivi, wanakudanganya kwamba kuna scholarship na wewe unakuja na wanaangalia ile vulnerability, yani tuseme ile mianya ambayo kwa kweli unakuta kwa mfano kama vijana wengi wa Kitanzania sasa hizi wanakuwa na mawazo mengi, wanafikiria kwamba ukienda nje tunakwenda kufanikiwa.
Kwa hiyo tumetoa elimu mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Simiyu, Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, tumekwenda mpaka kwenye vitongoji kabisa, Shinyanga huko. Kwa hiyo tumekwenda mikoa mingi, siwezi kuitaja yote nikamaliza, lakini angalau sehemu yote ya Tanzania bara na visiwani, Zanzibar kule tumekwenda, Wete Pemba tumekwenda, tumezungumza na jamii pale katika uwanja wa Gombani.
Akizungumzia mafunzo hayo, mkuu wa polisi wilaya ya Dodoma mjini, mrakibu mwandamizi Daniel Bengarugaho ametaja faida walizopata kutokana na mafunzo hayo.
Sisi kama wanafunzi tumefaidika sana kupata uelewa na mbinu ambazo wanaitumia hawa wasafirishaji haramu wa binadamu na namna ambavyo wanakwepesha, namna wanavyokwepa mkono wa sheria. Kwa hiyo kwa hii semina ya leo, kimsingi mimi na askari ambao tumepata hii semina imetuongezea uelewa mkubwa katika kupambana na uhalifu wa namna hiyo. Na matukio kama hayo, kama una uelewa mdogo unaweza usijue kama hapa hizi ni mbinu ambazo wao wanazitumia. Leo wametufundisha hata mbinu ambazo wanazitumia wale watu kuwalaghai watu kwamba kuna ajira, maisha mazuri na vitu kama hivyo vinafanya kuwavutia vijana wetu kuondoka na kwenda kufanya kazi sehemu zingine. Kwa hiyo wao leo wametupa uelewa mkubwa sana wa kujua mbinu wanazozitumia wale wahalifu wa namna hiyo. Na pia hata katika kazi zetu, namna ya kuwapata na kuwakamata, wametufundisha namna wanavyotumia maficho yao ili kufanikisha malengo yao hayo. Wanakuja kama watu wema katika jamii, lakini kumbe nyuma yake ni wahalifu. Kwa hiyo hii semina ya usafirishaji haramu wa binadamu, kwa kweli sisi kama wanafunzi leo tumefaidika sana katika eneo hilo.
Ni sehemu kubwa ya watu wanaoenda huko kwa sababu kulingana na ugumu wa maisha ambao wanaopitia. Kwa hiyo wanadhani kwamba wakienda huko watapata unafuu kwenye maisha endapo watarudi.
Wa kufanikiwa huko wakienda, lakini kwa asilimia kubwa inavyoonekana, wengi wakienda, sio wengi wanaofanikiwa, wengi wao huharibikiwa huko. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutajitahidi namna ya kupambana nayo na kuwapa elimu kuhusiana na haya masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu.
Tumefaidika sana na mafunzo haya. Sisi kama polisi kata ni watu ambao tunafanya kazi kwa kiasi kikubwa zaidi na jamii, yaani jeshi la polisi limetupeleka kufanya kazi na jamii. Kwa hiyo na ni watoaji wazuri wa elimu kwa jamii. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwapa elimu wananchi na kuambia madhara, lakini pia kama sisi kama polisi kata ni watu ambao tunatumiwa na jeshi la polisi katika kutoa information, na kwa sababu tupo ndani ya jamii tunaona madhila ambayo jamii inapitia na kuwapa habari viongozi wetu na kuwafanyia kazi katika swala zima la usafirishaji haramu wa binadamu na madhara yake.
Kutoka Dodoma, mimi ni John Walter.